Mawazo. Sasa mawazo ni mfano wa kiwanda cha kutengeneza bidhaa. Ndio maana hata Mungu alihukumu mawazo. Tunakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wakati wanadamu wamekengeuka, anamwambia Musa, anamwambia Nuhu, tengeneza safina kwa sababu nimechoka, najuta kumuumba mwanadamu, kwa sababu mawazo ya mwanadamu ni mabaya tu siku zote tangu ujana wake. Nini mawazo? Nini mawazo uliyoyaruhusu yakaingia kwenye ile eneo la utashi la ndani? Sasa akishafika hapa ni tayari kwa ajili ya kupelekwa kwenye utekelezaji wa maamuzi. Ndio maana unajikuta mtu anajikuta anatenda mambo ambayo hata mwenyewe huwezi kujidhibiti. Unatamani kuacha pombe, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu tayari ipo taarifa iliyokwisha kuwekwa tayari kwenye eneo la utashi la ndani. Unatamani uache hiyo tabia, huwezi. Unatamani uache zinaa, unashindwa. Unaweza ukapumzika wiki moja ukashangaa wiki anayokuja ukimwona mwanamke anapita unageuza mpaka shingo, na kanisani unakwenda. Ndiyo maisha yako hayo. Kwa hiyo tayari moyo wako kwenye ile eneo la utashi la ndani kumekaa taarifa za uongo za shetani. Shetani amekwisha kujenga ngome yako, wala huna uwezo wa kushinda. Haleluya! Hiki ndicho alichosema Paulo. Sinakumbuka Paulo naye alikuwa ishakuwa na vita vya kiroho, akasema ole wangu na mwili huu, maana lile nipendalo kulitenda silitendi, lakini lile nisilolipenda tunajikuta nalitenda. Na wewe uko hivyo, unatamani sana kushinda hiyo hali, lakini unajikuta uwezi. Unatamani kuacha hiyo tabia, lakini unajikuta uwezi. Kwa nini? Ni kwa sababu tatizo liko hapa kwenye eneo la ndani la utashi. Kuna mambo yaliyoruhusu yakaingia ndani, yakishafika hapa huwezi ukayadhibiti tena. Unajikuta unatenda lile ambalo hupendi kulitenda. Na kufundisha uweze kujua shetani anavyoteka nafsi ya mwanadamu, jinsi ambavyo naona dunia iko ilivyo ilivyo. Tunaposema utendaji wa ufalme wa giza, ujue mfumo na uweze kujua, uweze kushinda. Hii ni vita vya kiroho. Haleluya. Hii haimuhusiki mshirika, hii ni vita vya kiroho. Uwe ni askofu, uwe nani, wote vita hii inakukumba. Lazima ulinde moyo. Haleluya, haleluya. Eneo hili la utashi wa ndani. Lakini Biblia eneo hili wakati mwingine linaitwa ubao.